Wa fi hadith alladhi fi Jami' as-Saghir ya Imam Suyuti, hadithun hasan li ghairihi, asema ile aninul maridh ismullah. Ismullah ni ismu min asma'illah, ni katika miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Anasema wenyewe, wanasema kuna hadithi imekuja, kuna hadithi wanasema imekuja katika Al-Jami'u Saghir ya Al-Imam Suyuti. Shika kitabu hicho Al-Jami'u Saghir cha Al-Imam As-Suyuti. Wanasema kwamba kuna hadithi ambayo imesimuliwa na Bibi Aisha radhiyallahu anha. Anna Aisha radhiyallahu anha qalat, Bibi Aisha alisema, dakhala alaina Rasulullah, siku moja mtume aliingia nyumbani, wa indana maridhu, tuna mgonjwa, ya innu, yule mgonjwa ananungunika. Faqulna lahu, tukamwambia yule mgonjwa, uskut, nyamaza, faqad jaa an-nabiy, kwa sababu mtume amekuja. Faqala an-nabiy, mtume akasema, da'uhu, mwacheni, ya innu, mwacheni aendelee kunungunika. Fa innal anina, hakika kunungunika, ismun min asma'illahi, ni jina katika majina ya nani? Ya Allah. Yani kule kusema ah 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 ni jina katika majina ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii ni hadithi ambayo wenyewe wanaitegemea, ni hadithi imetungwa, ay makdhubin ala rasulillahi, ni hadithi ambayo ni ya uongo, ya kuzusha, ni uongo ambao umetengenezwa dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad hakama biwad'ihi al-Hafidh Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari fi kitabihi Al-Mughir ala al-Jami' as-Saghir. Maneno haya ameeleza mwanachuoni Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari ndani ya kitabu chake Al-Mughir ala al-Jami' as-Saghir. Anasema akhrajahu aidan ad-Dailami, hadithi hii kaipokea al-Imam ad-Dailami min tariqi at-Tabarani, katika njia ya al-Imam at-Tabarani. Wa fihi, lakini ndani ya hadithi hii, katika wapokezi wa hadithi hii kuna mtu mmoja anaitwa Muhammad ibn Ayyuba ibn Suwaidi Ar-Ramli, wa huwa muttahamun biwad'i al-hadithi. Huyu bwana ametuhumiwa kwamba ni mtu mwenye kutengeneza hadithi za uongo. Yaani kuna mtu miaka hiyo, kuna watu walikuwa wanakaa, mtu anaunda hadithi alafu anakwenda kuwaambia watu kwamba hii ni hadithi ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa afrada lahu risalatan mustaqillatan fi bayani wad'ihi, na huyu jamaa huyu akaandikiwa risala maalum ikibainisha risala hiyo uongo wake wa kutunga hadithi. Na pia Mtume alisema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu, mwenye kunisingizia uongo ajiandalie makazi yake wapi? Motoni. Mtume kusema hivi maana yake uwezekano wa mtu kumzulia mtume uongo upo. Kwa hiyo kama uwezekano huo upo, makazi yake ni wapi? Ni motoni. Kwa hiyo hadithi hii ni maudhuu. Lam yadhkur wahidun minhum, hakuna hata mwanachuoni mmoja wa lugha aliyesema anna wahidan min alfadhi al-anin ismu min asma'illah. Hakuna hata ulama wa lugha aliyesema kwamba kusema ah ah ni katika majina ya Allah. Hakuna ulama wa lugha aliyesema kwamba ile kunungunika tusema ah ah naumia naumwa ah ah usiguse hapo. Hakuna ulama aliyesema ile sauti anayoitoa mtu kwamba ni katika majina ya nani? Ya Allah.